Mimi situmiangi jina zao, ni kama natumia jina yake real. Najua hii chai imetoka kwake, niko na kila kitu. Unaona, kama ningetumia jina Oga Obinna, umeelewa? Ingeleta chaos, but nilitumia Obinna. Nikatumia Liz. That is an entirely different story. Hana grounds ya kunipeleka mahali popote. Hana. Labda kama anataka tu kuharibu pesa. Tusumbuane. Nze kitu moja yenye hamjui, yenye mimi najua nyinyi kama mafans. Unaona mimi saa hii, inawaambia ukweli, saa hii hata nipatikane kwa shida gani, inatoshana vipi? Kuna mafans wangu wenye wananiaminia sana, watasimama na mimi hadi mwisho, watakuwa hapo. Wengine hata hawatakuja kwa screen, but watakuwa hapo, wako wengi. The same thing happens to another celebrity. The same things happen to another celebrity, to another celebrity, to another celebrity, to another influencer. Mtu mwenye ako na followers ako na fan base, na kwa hiyo fan base kuna wale loyal fans upo. So huyu mtu ile story atakayoleta, wale loyal fans wataenda nayo. Ni kama mwanasiasa, wacha niwape hivi ndo muelewe. Mwanasiasa akienda kufanya campaign, sawa, ameenda kufanya campaign, okay? Ili kampeni yake ishike moto, wajua atafanya vipi? Ataenda achukue mavijana ambao hawana kazi, ape shilingi mia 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 mia, sawa. Sasa wewe uliyekuja pale bila kujua vijana wamekuwa mobilized, utaona mwanasiasa akisema nitajenga barabara, utasema oe, nitajenga shule, oe, unashangaa hawa watu wote mbona wanamsherekea huyu jamaa isipokuwa mimi tu? Ah, mimi niko na wivu. Nitajenga hii barabara nimalizie. Utapata pia wewe unaweza kusema hoi. Yaani umekuwa influenced na wale loyal fans ama paid fans. So hapa social media kuconvince watu ama kumanipulate watu it's very easy. Umeona? So everything you see and hear on social media, regardless from who it's coming from. That is why mimi situmiangi jina zao, ni kama natumia jina yake real. Najua hii chai imetoka kwake, niko na kila kitu. Unaona, kama ningetumia jina Oga Obinna, umeelewa? Ingeleta chaos, but nilitumia Obinna. Nikatumia Liz. That is an entirely different story. Hana grounds ya kunipeleka mahali popote. Hana. Labda kama anataka tu kuharibu pesa. Tusumbuane. Niende pale, niende kotini, pia mimi niko na pesa ya kuharibu. Nilipe hiyo bond, tuendelee na kufanya, but hana. Na mimi sikuwa namuongelea. I even made a video and said I was not talking about you. Umeona? Na yeye ameenda amepost picha zangu huko kila mahali, ameniita creature, amepost namba yangu, like yeye ndiye amefanya. Unajua shida ya hapa Kenya ni watu wanaamini wako na connection kuliko watu wengine. Sawa? Hiyo ndio shida hapa. So anaamini hata akifanya kitu mbaya hakuna kitu anaweza mfanya. Na unajua niwaambie ukweli. After many post, a lot of celebrities called me. After he posted my number, a lot of celebrities wamenicall. Si moja, si wawili, si watatu. Tena watu wengi sana wamenipigia wakiniambia kuhusu hiyo stuff. Wananiambia wewe hauna makosa hapo, ulipublish kitu ilikuwa published na another media outlet. Sawa? Sina makosa hapo. So yeye anajaribu kujisafisha. Yaani ile story ambayo alisema yeye anataka hiyo ndio isimame. Umeona? But as long as umeingia hapa online, mimi nitasema kitu. Mtu anaweza record hapa, aende pale aeke caption yake. Umeona? Ile caption yake ndio itamata pale. Upo. Ile caption yake ndio itamata pale. Si kenye mimi nilikuwa nasema, ile caption. Sijui kama unasikia. Bas. So muelewe hivyo. Hapa TikTok kuna watu akili zao zimetap into a dimension penye wengine akili zao hazija tap. Hasa wao kuwa convince na kuwa manipulate nyinyi ni very easy. Jones ni aje? It's very easy for them to manipulate you. Very easy. Hapa social media jiamini wewe. Na waibia siri leo. Jiamini wewe. Wewe umesikiza story ya huyo jamaa.
Umesikia story huyo jamaa akisema ati yeye alipatana na huyo dem akapewa chai akakunywa and from that day hajajua anything. Bro, hata mimi nimeekwa. Sawa? Hata mimi nimeekwa na hiyo ni ukweli. Nimeekwa na mama zako hapa ametulia, hata nasikia. Nimeekwa. Mimi silipi rent. Inalipwa. Na si ati sijui inalipwa. So huwezi niambia umekaa kwa nyumba kila siku uenda show before upe demu mwingine gari wa discuss na huo demu wako, alafu anza kusema ati ah, sikuwa najijua, I was not on my right mind. Si hivyo ndo pia nani alisema Tizian. Si hivyo ndo pia Tizian alisema, ah, mimi sikuwa najua tuna date, nilikuwa najua tu unanipea pesa. That is how they steal from people. Unajua shida yenu nyinyi wanawake wa Kenya, mmezoea wanaume kuwapea pesa. But kuna wanawake wako na pesa. Kuna wanawake wako na pesa. Anaweka mwanaume kama chiwawa. Anaweka mwanaume kama chiwawa. Ukifanya hau, enda beach. Ukinona kidogo 10,000. Ukikasirika 20,000. Ukifanya hivi pesa inaingia. Nakwambia kweli. Sawa. Kwa hivyo wewe mtu ameenda hapo amerecord video sijui ya 20 minutes akikwambia ati I was in an entire relationship unknowingly. Mpaka upige mtu maji unknowingly. Na pia nyinyi mmeamini tu. That's why I'm telling you, trusting Kenyan fan base is at your own risk. Jiamini. That's why mimi huwa najiamini. Unaona? Jiamini. Understand the way this world works. Okay? Understand the way this world works. Hapa. Nimewambia game yote inachezwa wapi? Hapa. Game yote inachezwa hapa. Tuko na evidence. Evidence. Evidence ya mdomo. Tuko na evidence ya mdomo. Evidence ya mdomo. Hapa social media, anybody can say what they want because they are alone in a particular place. They can be cowardice. Wengine wako na mental breakdown. Wengine wako na inaitwaje? Wako na ADHD. Listen, I am being honest with you. You cannot be in a relationship in a very long period of time, eh? Alafu waambie watu, I didn't know I was in that relationship. Wewe, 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 enda udanganye wajinga. Danganya watu wenye IQ level yao iko chini. Tuseme mimi, tuseme wewe ni dem hapo, tuna date na wewe. Wewe ndo walipa rent, manake una makazi kazi. Sawa? Una mapesa, una mademu ambaye analipia mwanaume kitu. Huyo demu anapenda huyo mwanaume. Sio uchawi. Anampenda. Hakuna mambo na uchawi hapo. Wasichana wanakuwekea uchawi wa kukule pesa, sio wakupee pesa. Sasa mtu akituambia story ati mimi sijui nilikuwa wapi, nilikuwa vipi kwenye hiyo relationship, lakini mimi kutoka nipewe ile chai ninywe, sijui niliingia vipi, sijui. Haya, nimewasha bangi. Shika vuta hiyo bangi. Angalia. Sisemi Lizzy yuko right. Sisemi Oga Obinna yuko right ama yuko wrong. Sawa? Ila nyinyi mnaoshika side ati ule yuko right kuliko yule. Ngojeni tarehe 15 kama wataenda kwa mara, manake nasikia oh, mara dem anajua DCI. Baada ya kuitiwa DCI akasema yeye anapenda huyo jamaa, hataki story mingi. Mimi naelewa ni ukweli. Hata ukiangalia ile scandal ya Tizian, ule demo alisema vipi? Mimi nilikuwa nampa Tizian hizi pesa kwa sababu nampenda na kile amesema kunihusu mimi nishamsamehea. Hiyo ndo mapenzi ya kweli. Hata kama alispend akamnunulia Tizian gari, hiyo ndo mapenzi ya kweli. Tizian akiruka baadaye aseme oh, mimi sikuwa najua niko kwenye uhusiano na yeye. Ah, pia nyinyi danganyeni wajinga bwana. Danganyeni wajinga. Wewe msichana Utakuwa kwenye uhusiano na mimi, nalala na wewe kila usiku, walala kwangu, nalipa rent, na sponsor kazi zako, nafanya kila kitu yako. Ah. Kesi ilienda mpaka watu wakashikwa, wakawekwa ndani. Ati I'm looking for this guy Chesoni. Alafu wananipost na hiyo picha nilisema nitapeana 5K. Hiyo 5K nilipeana, mtu wangu. Hiyo 5K nilipeana kitambo. Hiyo ndio ulikuwa una post ukidhani sikupeana. Nadhani napagana 5K. Nilipeana kitambo. Wacha nikuambie. The barriers of satanism will break by force. Ah, anajifanya mamiungu miungu hao. Mashetani wakubwa. Na mimi sitishiwi. Na mimi sitishiwi. Uko poa bro, umecut weight. Manze nimecut weight juu ya mashada. Nikipiga mashada siku hizi skuli bana. Skuli. But narudi kwa diet, tusijali. Si stress. Si stress. Unajua stress inakupatanga kama uko na bills. Mimi sina bills. Bills zangu are taken care of. Sasa ndo nimeanza, siko nachoma magura. Unajua mashashu na medi. Na pia nilikuwa na matako. Watu kwanza kusema mimi ni shoga. Wanasemanga, but hiyo matako ndo ilifanya ni reduce kidogo bana. Nilikuwa detox. Unajua uki unfat una save a lot of things. Umeona? Nilikuwa nimejiweka hapa. By the way, I am finishing 1 year without eating KFC. Hiyo ni achievement. I'm finishing 1 year without eating KFC and drinking Coca-Cola. Mpigieni makofi. Si ati sina pesa ya kununua na soda. Lunch KFC, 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 KFC mpaka. That's why you're seeing a lot of difference. So niliacha kula KFC. Nikaacha kukula, nikaacha kunywa soda. Nimeacha vitu mingi. Sawa. But niko sawa. I am still physically fit. Okay? Usidhani ati niko na, unadhani niko na mdudu? Si tunacheza safe boss wangu, sijali. Haya, nilisema nitakaa hapa 1 hour, nimekaa na nyinyi. Najua kuna wenye wamenirecord, mtaenda kuweka maneno zenyu huko kuchochea, kutafuta views. Tuonaneni siku ingine, si ndio? Mimi nala kila siku. Chunga usipate ugonjwa wa moyo. Chunga. Niliacha kukula KFC mwezi wa 5 last year. Na soda. Sijakunywa soda kutoka mwezi wa 5. Soda yoyote. Soda yoyote. Champion Tyrone, how are you doing? Okay? Sijakunywa soda yoyote kutoka mwezi wa, si Fanta, si Sprite, si Stoney yoyote. So juzi zilikuwa zinafanya nagonjeka. Naona kutoka hiyo mwezi wa 5 mpaka wa leo sijagonjeka, imagine. I've not felt sick kutoka hiyo time, hata kushikwa na homa. But before nilikuwa nashikwa na homa, nilikuwa nakohoa, nilikuwa napoteza pesa mingi sana kwenda OC. But since I stopped eating KFC, Coca-Cola, drinking all those things, I stopped getting sick. I stopped getting sick. Niliacha ngono. Ah, ngono huwezi acha. Haya, si tuonaneni haki siku ingine. Nani ako na swali before niende? Lakini msikubali kubeba ufala hii online. Msikubali kubeba ufala. Health is wealth. Thank you bro. I know. I know man.